Daktari umefanya nini wewe?
Daktari. Daktari.
Ndo babu yake pia.
Daktari, Daktari.
Babake. Babake.
Daktari.
Ajikuna acha sishike.
Daktari. Daktari. Unajua umeanza
Usinishike.
Daktari.
Yeah.
Andrew kuna watoto wangapi?
Wake ni mmoja.
Ambaye anaitwa nani?
Peter.
Sasa ona.
Wawili si wake.
Hauna dada?
Hao watoto ni wa
Hapa amuya tu.
Kwa hivyo hiyo milioni 1 wewe ndio utanipea. Unajua hii maneno tunamaliza leo.
Milioni ya nini babu?
Mzee umerudi tena kwa milioni?
Ulipeana loan?
Kwa sababu umesema baba yako amekutuma. So tukimaliza hii maneno yote sasa, baada ya kumaliza hiyo milioni 1 yangu yenye namdai utanipa, si ndio? Wewe ndio utanipa.
Sikiza nikwambie.
Andika yeye baba.
Unaona ameanguka mzee.
Huyu anataka kuua baba yangu.
Daktari.
We,
Kuja, kuja, kuja baba.
Unajua wewe daktari?
Huyu anaweza kukufanyia
Nani hebu gawa daktari.
Daktari.
Babu acha, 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 acha babu.
Daktari, nimefika mwisho. Unataka nikupee nini?
Mzee.
Daktari, mimi nakuomba msamaha. Usiingie kwa maneno yenye kwanza mnaitanaje na Andrew? Andrew ni nani wako kwako?
What's up good people? This is a HK. Tuko ndani ya HK Shows, watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. That is our punchline. Jambo daktari,
Jambo HK, vipi?
uko salama? Niko fresh daktari.
Niko poa. Ni mzee ameniangusha hapa chini kidogo.
Mzee anataka kuvunja mbavu.
Ndio nimeona
Mzee daktari, itabidi udili na yeye.
dawa yake kwa moto ni inaiva.
Unaandaa.
Naandaa.
Ona mzee venye anacheka na madharau mzee. Daktari anacheka na madharau sana. Jambo.
Jambo sana.
Wewe ni nani wewe?
Mimi ni babu.
Wewe ni babu. Na uogopi mtu.
Sasa nitaogopaje mtu na mtu mwenye amekuja kumaliza familia yako? Si afadhali hata aniue hapa?
Umalizane na yeye mara moja.
Afadhali aniue nijue tu nimekufa.
Sasa ukikufa utajua aje?
Afadhali uanze na mimi kuliko kuharibu boma yangu mimi. Kama niko na shida, kwa nini hata nini unaroga boma yangu mzima?
Hajaroga.
Hiyo ndio kitu nimekasirisha. Udaktari gani hiyo?
Babu wewe unajisikiza kenye unasema kweli. Wewe ndio umeharibu boma yako.
Udaktari gani hiyo?
Daktari amefanya kazi yake.
Acha niweke hii microphone hapa isikike huko.
Daktari amefanya kazi yake. Wewe ndio umeharibu boma yako wewe na mikono yako.
So sio daktari ndiye ameharibu boma yangu.
Wewe ndio umeharibu. Daktari.
Naam.
Asante sana. Mungu ni amekutuma usaidie watu kama Wewe ndio umeharibu boma nani babu.
Kazi yangu ni ya kusaidia.
Shosho yako venye amekosa kwa boma ndio amesaidia.
Wewe nimekwambia wewe mjukuu, wewe
Hata shosho aende arudi huko Rwanda ni shida zake. Babu ni ameharibu boma.
Wewe mjukuu, wewe
Hauna heshima.
Si kuharibika.
umeharibika zaidi.
Na wewe pia utamfuata huko
Hata sitaki kuongea na wewe. Sitaki
Mimi hata
mbali sana sasa.
kuongea na wewe.
nikienda hata wapi kwa sawa, lakini haki ifanyike.
Tangu wacha mimi niongee na mtu mwenye ameleta shida kwa boma yangu ambaye ni daktari.
Wacha
Mimi
Wewe ndio umeleta shida.
kimbelembele yako.
Achana na kielele.
Babu ni yeye ameleta shida.
Mzee, kazi yangu ni kusaidia babu. Venye unasema bibi yako amepotea, lazima angepotea kwa sababu uko na tamaa na mali za watu, mali ambayo hujafanyia jasho. Sijui kama unanielewa. Hiyo ilikuwa tu adhabu ambayo HK alinipigia simu, ndio unaona bibi yako amepotea na atarudi hivi karibuni, nimekuahidi, mpaka mali irudishwe na Andrew apate haki yake.
Kabisa.
Ndio.
Daktari.
Na daktari Andrew ameenda wapi kufanya nini?
Daktari.
Hujanipea story ya mzee bana. Mzee ameenda wapi?
Mzee nini Andrew ako business class, alisafiri kidogo lakini anarudi. Ako kwa trip, business trip.
Ah.
Daktari. Hata nataka pia babu apotee kwa boma aende kabisa.
Naam.
Sasa wewe hiyo ni nini unaongea?
Unataka pia apotee?
Babu pia apotee.
Aende wapi?
Ako na asaidii.
Unaona huyu unaona huyu
HK. Babu ako na asaidii.
Punguza punguza hiyo kiherehere yako.
unaona huyu mjukuu
Daktari.
Naam.
Ona babu na mama.
Itakuletea shida.
Pia wapotee waende.
Na niko na maswali kidogo lazima nauliza.
Hivyo ndio unaweza sema.
Daktari, sisi naongea kama wazee. Unajua ni mtoto mdogo sana. Hata amekaa tu hapa, yani haikufaa hata akae hapa, lakini inamruhusu tu, lakini hata akiwa hapa haifai aongee. Si unajua hivyo?
Mimi naona nitaongea.
Lakini ni watoto wa siku hizi sijui wanavutanga bangi. Hii bangi wenye umevuta juzi hii.
Babu HK. Sijui babu mbona anaekelea bangi wakati yeye ndio ako na makosa.
Inamchanganya.
Hii bangi yenye unakunywa hii, kunywanga maziwa kunywanga maziwa.
Kijana ako sawa kwa sababu
Tumiange vitu kama hizo.
Kunywanga maziwa, usikunywe bangi bure, ongeza maziwa.
Babu acha kukuwa mkali, makosa ni yako.
Ana represent babu ya
Aweke maziwa kwa bangi.
Ongeza maziwa.
babake.
Makosa ni yako.
Hmm?
Daktari,
Mjukuu utakuwa
Naam.
nataka babu apotee pia yeye.
kichwa kitakuwa itaruka siku hizi. Unaona unaelekea mahali pa kuruka kichwa.
Babu pia apotee. Juu yako kwa boma na asaidia na haribu. Wewe ndio unaharibu boma, umeharibu madhe.
Daktari, daktari unajua
Naam.
Hata sijui mbona kuita mama.
Ananiharibu aje?
daktari unajua boma yangu mimi na sasa nataka nikwambie boma yangu ni watu ambao wananyenyekea mbele ya Mungu sana, wanamheshimu Mungu sana.
We, we ndio next.
Kwa hiyo daktari, usifanye kitu igeuke ikuje ikuumize.
Ai.
Unasikia?
Unatishia daktari?
Unajua sisi tunalindwa na Mungu daktari. Unajua hivyo?
Hata mimi nalindwa na Mungu.
Sasa ndio umekumbuka Mungu.
Mimi nakwambia. Kwa hivyo usifanye kitu yenye unajua kitakuja kuletea shida. Sisi tuongee tu kama watu wakubwa.
Kazi yangu ni kusaidia.
Tuongee tu kama watu wakubwa.
Mbona utaki Andrew apate haki?
Sasa Andrew apate haki na huwezi tetea mimi nipate haki. Andrew pekee unataka apate haki.
Babu, sasa ni gani?
Na mimi huwezi tetea nipate haki
Mbona usitetee babangu
Haki yako ni gani babu?
kuhusu msichana wangu mwenye amemzalisha watoto.
pia apate haki yake?
Babu, unataka haki gani?
Eh?
Wewe pia utaoa ndio utajua ni nini.
Ama unateteanga tu mtu mwenye ako na pesa peke yake.
Mbona msichana wako si nini ako na njia zake haziendi vizuri?
Njia gani hizo? Mimi sielewi njia unaniambia.
Njia gani zimeenda vibaya? Ni wapi?
Hebu niambie nisikie.
Amekula mali ya Andrew ambayo anatumia pesa kila mwisho wa mwezi na
Hakuna, si ni ya mzee wangu.
Mzee wako na umeolewa.
ameolewa nje
Nimeolewa wapi?
Eh, madhu umeolewa na uko na ball.
nje ya ndoa,
We.
Wewe umeolewa na uko na ball. Sasa mzee wako.
ameolewa nje ya ndoa,
Kwanza usitaje hiyo ya ball, sawa?
anataka anachukua
Uko na mimba.
Haikuhusu,
Uko na mimba.
advantage ya Andrew akule pesa yake.
takugonga.
Ndio ni tabia madhe, nishamzoea.
Sijui kama unanielewa.
Ehe,
Ndio ni tabia yako.
Ile pesa mahali
sema na
Hiyo ndio tabia yako.
bado mbona unashirikiana na mtoto wako kuharibu Andrew na pesa? Andrew ile pesa ametoa unataka kuchukua yote mzee, ya pesa ya mahali, na utaki kufuata kanuni za utamaduni, unataka tu shortcut.
Ndio maana unamtetea.
Mbona unatumia shortcut mzee?
Daktari, daktari, unaona babu anatetea madhe sana.
na sasa daktari, daktari kama
Kumbe mnakula pesa pamoja.
daktari
Sasa mambo ya pesa, mimi ni kukula pesa ya bwanangu.
Si bwana wako umeolewa mama. Mama si umeolewa na uko na mimba.
We, hata wezi ngoja nimalize jenye naongea.
da,
Mi hata hatufai
Lakini ni ukweli umeolewa.
wewe
Nimeolewa wapi?
tuwasikize.
mjukuu nyamaza, nimekwambia nyamaza.
Mimi sijaoleka.
Mimi nitaongea.
Daktari.
Hatufai
Nimekwambia punguza
Nini? Wachana na daktari.
tuwasikize in the first place. Juu sasa
punguza hiyo bangi.
Daktari anaongea yake juu yeye pia amelewa, amefinywa.
mnaeleza nini? Unaeleza kitu hakuna.
Nakwambia mjukuu wangu punguza hiyo bangi yenye unakunywanga hiyo.
Unaeleza kitu hakuna. Ah, si banki.
Punguza hiyo bangi. Hiyo bangi nimekwambia
HK. Babu anaeleza kitu hakuna. Anasema anataka haki. Haki yake ni gani? Hebu tuambie haki yako ni gani?
nimekwambia mjukuu, hiyo bangi yenye unakunywa ongezanga maziwa.
Utaoa, eh? Ndio ujue.
Daktari, tabu ongea na watu, ongea na watu.
Utakuja kuharibika kichwa. Punguza.
Ndio nasema.
Punguza. Daktari.
Eh.
Naam.
Sasa wewe hii kipawa yako yenye Mungu amekupea unaendanga tu kutetea watu wenye yaani watu wenye wameoana ndio unaendanga kuingia hapo unasema siri, si ndio?
Ati nasema siri?
Eh, kati ya bwana na bibi.
Hapana, ni kazi nafanya na haki. Na pia huu mtoto wake wa pili si mtoto wa Andrew, si brother ya huyu, si ndugu ya huyu.
Mtoto mgani sasa?
Hiyo ndio huyu ni huyu madhe.
Mtoto mgani?
Huyu kitukuu
Na sasa daktari, mimi nakuuliza
ni mtoto wa rafiki yake. Mbona Pamela ako na amepotea njia, ako na siri kubwa sana.
Yaani I wish
daktari,
Hakuna siri.
Andrew mwenyewe angekuwa hapa mzee aseme maneno.
Eh, eh.
daktari,
Hakuna siri.
Mbona anaekelea Andrew watoto ambao si wake?
Hakuna siri. Watoto ni wake.
Nauliza swali.
Watoto ni wake.
Madhe hakuna.
daktari, mimi nakuuliza swali.
Peter, mbona mama yako anaekelea Andrew watoto ambao si wake?
Watoto ni wake. Watoto wa gani?
Eh.
Unaona sasa?
Daktari, naomba utueleweshe.
Watoto wa gani? Watoto ni wake.
Hata mimi
Eh.
Hata mi kuna kitu na guess suspect HK.
umenichanganya.
Na suspect tunasema sema niko na masista. Sasa tuko na wengine wawili. Kila mtu ako na babake. I know that.
Ndio nakwambia,
Sasa hapo sasa ndio tunauliza.
Kwani kuna shida?
ndio nakwambia,
Eh.
Eh, kuna shida gani?
ndio nakwambia HK.
Mi sina shida.
Wewe kwa nini unaingilia hii?
Na sasa unashinda umetajataja na kuhesabu nini?
Sina shida. Mi hakuna shida niko nayo. Shida ni venye usimame kama mzazi.
Wewe kielele yako ndio mbaya, kielele yako ndio mbaya.
Unaegemea side moja. Si kierere babu. Si kierere.
Maneno ya watu wakubwa, maneno ya watu wakubwa usiingie ndani sana.
Anatafuta laana.
Mm.
Unasikia?
Si kierere.
Maneno ya watu wakubwa punguza. Mahali watu wakubwa wako wanaongea, wewe haifai hata uchangie.
Ah, nitaongea babu. Ndio naongea.
Unasikia?
Mi najaribu kusimama na ile ukweli.
Kwanza wewe unaongea kama nani?
Mi naongea kama the son. Na pia na represent baba yuko leo.
So baba yako amekutuma.
Ndio.
Eh, amenituma yuko leo. That's why niko hapa I'm here to represent him.
Kwa hivyo hiyo milioni 1 wewe ndio utanipea. Unajua hii maneno tunamaliza leo.
Milioni ya nini babu?
Mzee umerudi tena kwa milioni?
Ulipeana loan?
Kwa sababu umesema baba yako amekutuma.
Eh.
So tukimaliza hii maneno yote sasa, baada ya kumaliza hiyo milioni 1 yangu yenye namdai utanipa, si ndio? Wewe ndio utanipa.
Sikiza nikwambie babu. Sasa iko hivi hata 10 bob upati.
Basi sasa wewe nyamaza. Kama unajua hauna chochote wewe nyamaza.
Eh. Hata 10 bob hakuna kitu unapata. Hakuna pesa.
Daktari,
Babu.
Na naam,
kwa nini unaingilia ndoa?
siingililii ndoa, mi nataka watu wapate haki, na niko na maswali nataka kuuliza hata Pamela.
Uliza.
Nataka kuuliza Pamela swali na ubabu, ile pesa ambayo Andrew ulikuwa unapokea kila mwezi, kuna kampuni naona ya mafuta pale, hiyo pesa umetumia na njia gani? Juu hiyo pesa tunataka kurudisha. Hiyo pesa ulikuwa unatumiwa kila mwezi Naona kuna biashara umefungua. Naona hadi pia gari, naona hizo gari vitu hata logbook tunataka tuzirudi.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Shamba hivi daktari, kuna
Shamba iko,
Madhe uko na mali na uko na tamaa.
Hakuna.
kuna shamba, kuna title deed na kuna na kuna nini amefungua ya mafuta, ya
Hakuna kitu. Hizo vitu zote ni unasema hakuna. Hakuna.
Sasa nakuuliza daktari.
kuuza mafuta.
Daktari, mimi nakuuliza swali.
Sasa umekuja kuongea ongea ama ni maswali gani unaniuliza kwanza? Hizo vitu unasema hakuna.
Daktari, mimi nakuuliza swali.
Hata mimba hakuna, hata mimba hakuna.
Ziko.
Ukiangalia huyu msichana wangu hizi nasema ako nazo. Wakati amekuja hapo umeona akikuja na gari yake hapa.
Gari amekuja na gari ya Uber, sikatai, lakini ako na gari.
Sasa
Hiyo, unajua hizi ni vitu ambayo zinafaa zirudi kwa Andrew apate haki yake na huyu mtoto wake zirudi.
Kwani venye nilizaa, kwani mimi nitapata nini?
na sasa huyu akikula kitu ya Andrew kuna shida.
Ndio tena eti mrudie.
Lakini ameolewa kwingine.
Hakuna shida yenye iko hapo.
Kuna shida,
Shida madhe amekula sana zaidi ya.
Alafu ameolewa kwingine.
Inafaa nikule.
Baba madhe na wewe.
ameolewa kwingine na amedanganya Andrew watoto ambao ni nini, hao watoto wasichana si wake, si wa Andrew, ni wa kwingine.
Madhe huwezi saidika.
So daktari, hebu hapo hapo daktari.
Yeah.
Andrew kuna watoto wangapi?
Andrew ako na watoto ambao ni watatu.
Aha, okay, na wake wake ni wangapi? Kwa sababu umesema kuna wenye sio wake.
Wake ni mmoja, Peter.
Ambaye anaitwa nani?
Sasa ona.
Wawili si wake.
Hauna dada?
Hao watoto ni wake.
Bro,
Sasa
Daktari,
Ni watoto ni wake.
hata unafaa hesabu ina juu kuna mwingine amesema, umesema kuna mimba.
Ile kiumbe ulisema sio wake.
Hiyo ni mimba ina watatu.
Ameolewa kwingine.
Madhe.
Watoto ni wake.
Sasa ako na mimba ingine saa hii.
Ako na mimba ingine
Daktari,
Watoto wa ni wake.
na anatake advantage kukula pesa ya Andrew
daktari, mimi nakwambia
Hakuna.
na amebai vitu
Hakuna.
daktari, wewe mpole.
na wanashirikiana na huyu mzee. Tunaona mzee anataka pesa milioni 1.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Madhe kubali.
Yeah.
Hakuna.
Daktari,
Hata mimba hakuna.
Hakuna.
daktari, mahali umefika, umeingia sana.
Uko na mpaka gari na usemangi.
Umeingia zaidi daktari.
Mzee.
Unaita mamake eti mimba hata hakuna.
Wewe unataka mimi nikupee nini? Wachane na familia yako.
Daktari, hakuna kitu pia daktari, daktari huwezi mhonga.
Naam.
I have another question daktari.
Ndio.
Sasa hawa watoto, do you think tunafaa kuwaona ama hatufai kuwaona? Na tumesema hata si wa Andrew, lakini Andrew alikuwa anajua ni wake. Sijui nitamuelezea aje ndo anielewe. Nafaa nikukutanishe wewe na yeye.
Nyinyi sasa mnataka kuniharibia.
Ndio.
Mnataka kuharibu sasa kabisa. Hii mkutano
Hiyo business trip ya Andrew singengoja tu asikie maneno.
Angekuwa hapa hata ange faint, angeshangaa.
mimi hata mngeniambia singoja kwa hiyo mkutano. Hii sasa daktari, kama mngeniambia daktari anakuja, huyu ndio daktari mlikuwa mnategemea, si ndio?
Lazima nitamwambia. Daktari ako sawa.
Huyu ndio daktari wa kuharibu kabisa kila kitu.
Ako sawa daktari.
Si wa
Ako sawa na nini sasa?
Daktari ako sawa.
kuharibu, ni wa kuongea ukweli.
Sasa daktari,
Naam.
Sasa mtaki kusema ukweli.
tutapata aje hizo vitu and
Hakuna.
Daktari.
everything?
Ndio.
Si ufichue madha hataki kusema vitu yenye namwambia. Si tuambie. Madha hataki kusema.
Kusema nini sasa?
Ama wajikune kuna wakimbia wakipiga nduru juu sasa.
Tunajikuna kuna tukienda wapi?
Sasa daktari, mimi kuna swali lingine niko nayo
We.
Yes,
kuhusu hii mambo ya mali.
Yeah.
Hizo vitu umezipanga vipi na labda unawapea muda gani kufanya nini hivyo? Tunataka tupate timelines zako daktari ndio tuelewe.
Ni saa hii nimeuliza Pamela hizo vitu zinafaa zirudi, anaweza wapatia wiki moja, lakini swali ni Pamela na akubali mali itarudi.
Oh, anakataa.
Anakataa.
Daktari si udeal na yeye, unamwacha nini?
Sasa namuuliza tu
Daktari.
Deal na yeye nini?
saa hii, saa hii Pamela unarudisha unakubali uko na hizo mali za Andrew na zitarudi?
Wadili na yeye.
Hakuna, hakuna.
Sasa HK itabidi sasa ni mwadhibu.
Sasa sasa daktari,
Hawa watu wajikune kune daktari.
Umwadhibu
Uniadhibu nini?
Ndio hiyo.
Watu wajikune kune hawa.
itabidi umshughulikie daktari ndio
Wajikune kune.
Wewe daktari umefanya nini wewe?
daktari, daktari,
Ndio babu yake pia, babake.
daktari, daktari, daktari,
Babake.
Jikune,
daktari,
Ajikuna aje sishike.
usitukaribie.
daktari, daktari, unajua umeanza tafadhali,
Ah,
Usinishike.
daktari, daktari,
Umeniangusha
ulikuwa na
daktari,
chini.
kiburi, hapo na kiburi yako.
Ulikuwa na kiburi, umeniangusha chini.
daktari, daktari, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi?
Acha kunishika.
Nakuomba daktari, wacha tuongee, wachana na hatujamaliza kuongea
Hapana.
Usiwasikize daktari,
vizuri.
Hapana, siwezi wasikiza.
usiwasikize.
Daktari, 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 tafadhali,
Ah, au hakuna kusikizwa. Ah, usinishike utanipakisha vitu zenu.
daktari, ona vile unafanya
Hapana.
Jikune tu na hiyo mimba yako.
daktari.
Mzee kwanza umeniweka chini pale.
Hapana
Huko unajua, jikune kabisa.
Umeniweka chini.
daktari,
Jikona.
Daktari, tuongeze, ongeza hapo.
Unasikiaje? Unasikia vizuri eh?
Naongeza.
Ona sasa kiburi, babu mko na kiburi mingi na mko na makosa.
Kiburi nilikuambia usianzishe vita ambayo huwezi.
Karibu uvunje daktari shingo pale saa hii, ona sasa.
Ndio amevunja fimbo yangu, lakini mi Mungu amenipea nguvu.
Ona sasa. Angalia sasa.
daktari,
Aibu ya mzee mzima na msichana wake.
daktari, mimi nakuomba tu, Nakuomba tu. Wacha tuongee.
Maombi ende kwa kanisa.
Bwana director, wacha tuongee hii maneno.
Amesema ni aende kwa kanisa hiyo maombi anasema.
Lakini ulisema utapiga daktari, si umpige saa hii sasa nakusikia.
Ah. Ah, mpige.
Wacha tuongee. Unajua huwezi ng'ang'ana na mchawi.
Sasa mpige, mpige, mpige.
Tafadhali tuongee.
Yesu sio Yesu mchawi.
Ah, mpige daktari ni huyu. Mpige. Umemwambia unampiga.
Hii ni uchawi. Hii huyu sio daktari wa kweli.
Eh.
Hapana.
Yeye ni wa uongo.
Madhe unasikia aje?
Huyu
Eh, madhe kiburi.
Lakini anakufanya unasikia vizuri.
Yaani hii HK, yaani mpaka madhe ameolewa na kuna mimba.
ni mchawi.
Ndio nimeshangaa. Daktari, hizi vitu najuanga aje kwani?
Ni kipawa na Mungu amesaidia.
Daktari, nini ingine hatujui kwa sababu hawa watu wana siri kubwa. Kwanza imenishtua eti budako angekuwa hapa sijui hata sijui.
Angefaint.
Ni vizuri hata hayuko.
Madhe. Yaani madhe kuna Volvo unaruka ruka hivi. Hebu daktari si ongeza jikune kunde.
Funga mdomo.
Eh?
Afunge mdomo. Wewe pambana na hali yako. So daktari, si utume hawa watu walete hizo vitu.
Babu.
Walete kila kitu yenye iko.
Ndio. Acha kwanza wajikune, alafu wakubali.
Alafu hajasema vitu gani madhe? Unajua madhe anakataa kila kitu hataki kujua.
Daktari, kuna kitu yenye sisi hatujui.
Mambo ni mengi sana HK. Nitaguzia. Lakini acha kwanza wajikune, alafu warudi hapa tuone venye mali itarudi.
Tuone kama mtaongea. Eh.
Waongee.
Tuone kama mtaongea kenye mko nayo.
Ndio.
Saizi ni gani hizi? Hata baba lazima nitamwambia kila kitu. Hamtosheki, mnapewa pesa, hamtosheki, mnasaidiwa, hamtosheki.
Sawa. Acha warudi hapa. Daiwe kuja. Acha huyu imeisha. Kuja hapa. Kuja hapa ukae chini sasa.
Daktari, mimi nakuomba.
Mzee.
Wacha tuongee kama watu wakubwa.
Kaa hapa chini mzee tuongee.
Unajua wewe unataka kumaliza boma yangu. Nakuomba.
Hebu kaa huko chini wewe.
Daktari,
Daktari yake ni kama bado haijaisha.
Daktari si umekuja tena jikune. Kuja tena jikune.
Hapana, acha tu.
unataka nikupee nini? Unataka nikupee nini? Mimi nimefika mwisho. Unataka nikupee nini?
Mzee.
Daktari, mimi nakuomba msamaha. Usiingie kwa maneno yenye kwanza mnaitanaje na Andrew? Andrew ni nani wako kwako?
Alinitafuta wakiona HK nimsaidie. Kazi yangu ni ya kusaidia.
Eh.
Alikutafuta na pesa ngapi? Hebu niambie.
Hapana, bure. Mimi nasaidianga watu bure.
Kama unasaidianga bure, mimi nitakupea pesa.
Hakuna pesa.
Wacha kuna ng'ombe mbili, wacha
Hapana.
Agani hiyo pesa yako.
niuze. Wacha niuze nikupee, lakini uachane na hii familia.
Uza ng'ombe ujisaidie.
Wewe na hata huwezi pea nini
Nakuomba daktari.
Daktari usisikize.
Mimi nakuomba wewe ni mzee mwenza.
Wewe ni mzee,
Wewe ni mwanaume kama mimi.
Kwanza ongee, usikize
haina shida, mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume kama mimi. Unasikia?
Mbona unashirikiana na mtoto wako
Ah, hiyo
Sikia.
kuchukua hao
wachana nayo, hiyo wachana nayo. Nimekuambia wacha maneno yetu tuongelea kando.
Babu daktari usimsikize.
Mimi kuna ng'ombe mbili. Ukitaka niuze nikupee ama hizo ng'ombe nikupee tu.
Daktari.
Tutatoka nayo hapa niende nikupee.
Daktari, usisikize babu ni manipulator.
Niende nikupee tu. Ama nitumanishe wauze saa hii wakupee na
Eh, usimsikize.
so ngoja bibi yako aongee.
uachane na hii familia. Tumeelewana daktari?
Acha kwanza mali irudi. Mbona hutaki Andrew apate haki yake?
Wachana na kung'ang'ana na mali na kitu yenye wewe hujui. Hii ni hao ni watu wawili walikuwa wameoana.
Mbona mtoto wako ni mkora?
Eh? Sio mkora, unajua ako na right kwa sababu huyu ni mtoto wa huyu walizaa na huyo bwana.
Ah, mimi si mtoto wake.
Kwa hivyo hata akikula kitu yake si hakuli kitu ya haramu.
Mimi si mtoto wake. Mimi si mtoto wenu.
Hii anakula jasho yake. Hii ni jasho yake anakula.
Eh.
Hmm?
Mimi si mtoto wenu.
Kwa hiyo mimi nakuomba msamaha daktari.
Hata babangu akipata kila kitu atanitoroka.
Tukae tuongee kama wazee.
Mimi si mtoto wenu. Familia kama nyinyi sitaki nihusishwe nayo.
Unasikia? Na hii maneno tumalizie hapa. Andrew akikuja asikie neno lolote, mimi nakuomba.
Daktari. Daktari. Lazima atasikia. Usisikize babu.
Unasikia? Hii maneno nimesema hapa yote umechoma.
Usimsikize. Sema kuangusha pale.
We,
Sema
Umechoma.
wewe.
kuangusha. Daktari sema kuangusha.
Na wewe kijana baba
Subiri huyu babaka aongee.
Ameniangusha.
Usimsikize.
yako akikuja ukimwambia hii maneno nitakutolea nguo zote. Nitakulani.
Hata huyu shetani ningekuwa nampigia simu anasikia kila kitu.
Nakwambia kijana, nakwambia ukweli.
Daktari, itabidi ukinge huyu kijana.
Babu usinilaani.
Baba yako akikuja tu
Maneno anaambiwa ni makubwa.
Itabidi
nakwambia ukitamka tu hiyo maneno yote. Haki kijana ujue mimi nakulani.
Mimi natamka babu. Babu mimi natamka.
Baba,
Daktari, si tumeelewana?
Babu mimi natamka.
Wacha tuongee, wacha nikae tuongee kama watu wakubwa.
itabidi nimekukinga, kula laana inaweza kupata.
Eh, nikinge. Hakuna laana, linakurudia.
Kuna HK, umesikia?
Eh.
Nimesikia hayo maneno daktari, mimi naomba tu
Inakurudia hiyo na
Kwanza
make sure ume
madhe.
mimi ndio
Unakaa na
protect huyu.
nitamlaani sai.
msichana wako.
Na kinga au kijana.
Mkora.